Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaendelea na nyasia ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira, na nyasia hizi ambazo Abu Huraira alihusiwa ni maana na sisi pia twaingia ndani katika nyasia hizi, kwa sababu alipohusiwa yeye kwamba ni jambo la kheri juu yake, na sisi twafaa tufuate kutafuta mambo ya kheri katika kila wasia ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahaba wake. Wasia hunu ni katika mwendelezo wa hadithi yetu ambayo kwamba Mtume aliyokuwa anamuhusia Abu Huraira, na leo ni kipande cha mwisho ambacho tunakieleza kupitia hadithi hii ambayo kwamba tulioianza mwanzo. Wasia wenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Huraira, wala tukthiri dhihak, wala tukthiri adhahika fa inna kathrata adhahiki tumitu alqalb. Wala tukthiri dhahika, usifanye wingi wa kucheka, kwani fa inna kathrata dhahiki, wingi wa kucheka, tumitu alqalb, hufiza moyo. Bimaana ukicheka sana hufiza moyo, na kicheko ambacho kilichokusudiwa ni kile ambacho kwamba wanazuoni wa fiqh wanatueleza, lau mtu atacheka akiwa ndani ya swala, swala yake imebatilika. Ni kicheko cha qahqa, ni kicheko ambacho kwamba ukiwa umekizoea, ndugu yangu, nuru ya uso wako unaondoka, haiba yako inaondoka, moyo wako unakufa. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua, jiangalie wakati wewe kabla hujacheka na wakati unapocheka, ni wakati gani huwa uko ni mtu ambaye una pambo zuri na wakati gani huwa umekosa pambo la uso wako. Utapata wakati ukicheka huwa umepoteza nuru na moyo huwa umesusua, na hasatan kama umezoea kuwa wewe ni mwenye kucheka. Na ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akasema, man kathura dhihakuhu qallat haibatuhu, mwenye kufanya wingi au mwingi wa vicheko, yoyote ambaye kwamba ana sifa ya kucheka sana, ile haiba yake, utisho wake huwa ni mchache katika uso wake. Ni wasia Mtume alimpa Abu Huraira, na wewe wahusiwa kama vile alivyohusiwa Abu Huraira. Tupunguzeni vicheko, tukitaka kucheka tusmile, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kusmile, mwingi wa kusmile. Alitukataza kucheka, tufahamiana, alitukataza kucheka kwa sababu mengi ambayo kwamba yaliyotuelekea mbele hayatakiwi kuchekewa. Law taalamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, lau mungejua ninayoyajua basi mungecheka kichache sana na mungelia sana. Tuacheni vicheko ambavyo kwamba tumevizoea katika mabaraza yetu. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Sadallahu qatakum wa ila liqa wa shukran jazilan. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.